Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Hapa kumekuwa na imani kwamba ukanda wetu wa Pwani, hasa kanda za Pwani, huwa hizi nguzo za umeme especially mti wa mkaratusi kwamba ukubali. Sisi tumefanya tafiti kwa kushirikiana na watu wa na kitengo cha serikali, hawa watu wa TFS pamoja na hawa nani, ni kwamba imepatikana species fulani, alafu inakwenda faster sana kwa sababu hali ya huku ni kwamba ni joto. Kwa hiyo ya kule Iringa huwa kuna kipindi cha baridi inasimama, hapa inakwenda. Kama ukifika hapa miti ya miaka 3 utalinganisha na miti ya miaka 5 ya kule. Kwa hiyo na tunataka kuanzisha vitalu sasa ambavyo tutakuwa tunawagawia wananchi bure ile miche kusudi nao tuwahamasishe, mbali na kwamba kuna zao lingine limeongezwa Tanga la inafikiriwa kuongeza zao lingine la mkonge, tunataka na zao lingine la hii sasa liongezwe katika uzalishaji wa umeme. Tanga nao wajue kwamba si Lushoto tu na Bumbuli wanaweza kuzalisha hii miti, lakini pia katika ukanda wa pwani hii miti inakubali vizuri sana.
Mkonge imeongezwa kuanzia leo.
Na mimi nilikuwa naomba dua. Ndio maana nikaleta kiwingu.
Imeweka nia ya kusapoti wawekezaji, hatutaagiza nguzo tena nje.
Ndio. Na sisi tutafurahi sana.
Kwa sababu uzalishaji huko ndani na tumeona inawezekana. Leo niko Tanga nimeona, lakini pia nilikuwa Mufindi, nilitembelea kiwanda kimoja cha mjasiriamali wetu pia, na nimeona anafanya hiyo kazi, na nimekuhakikishia hiyo hiyo kwamba tutaendelea kuwalinda, kuhakikisha kwamba uwekezaji wenu huu unawaletea tija, kwa sababu ukishawekeza hapa, sisi tuna vitu vingine tunanufaika, mbali ya kupata huduma ya miti yenyewe nguzo, sisi tunapata pia nafasi ya kupunguza kero za ajira.
Ndio. Kweli. Kweli. Ndio. Kweli.
Leo una timu hapa labda watu 70, 50, vyovyote ulivyo navyo.
Ndio.
Bila kiwanda hiki hawa 70 wangekuwa kule mtaani,
Kweli kabisa.
wangekuwa wanapiga kelele, serikali itafute njia nzuri ya tuajiri. Lakini sisi tumesema serikali yetu, uchumi wetu unakuja kwa viwanda. Yaani Mheshimiwa Rais alimaanisha sana, alikuwa anaona mbali kwamba kiwanda kwanza ajira, lakini kiwanda pia uzalishaji wake unaleta tija, kiwanda tunapata chochote, kodi tunajenga zahanati huko.
Kweli.
Kwa hiyo sisi tunaamini uwepo wako hapa una tija, na ndio kwa sababu mimi niliposhawishiwa na mkuu wa mkoa viongozi na waziri akasema twende kwenye kiwanda cha miti, nimekuja nimeona, nimefurahi.
Sisi tumefurahi sana.
Kwa hiyo uwe na amani, na nyie wote ambao mnafanya kazi naye msaidieni, fanyeni kazi kwa bidii, na mnajua philosophy ya serikali yetu, fanya kazi kwa bidii ili uweze kumudu kupata chochote ambacho kinapatikana kwenye eneo la kazi. Kufanya kazi ndio unaweza kupata maslahi, bila kazi hakuna maslahi. Kwa hiyo nyie muwe mabalozi kwa wengine kwamba mkakati wa ajira ambao tunaendelea na serikali yetu ni mpango mzuri, kwa sababu nyie mkiwa hapa at least napata chochote. Fanye vizuri, uzalishaji uongezeke, wapate faida, wataongeza tu mishahara. Hiyo ndio malengo yetu. Kwa hiyo tutakulinda.
Asante sana.
Na mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa wilaya yupo, milango yao yuko wazi.
Asante sana ushirikiano.
Ukikwama wewe sema.
Kweli.
Ukiona hao wako busy wewe njoo Dodoma. Mlango wangu uko wazi. Tena nimeambiwa niondoe na frame kabisa ili watu hao wanaingia.
Shukrani sana. Asante sana. Subiri kwanza corona ipite.
Basi. Ndio. Basi tutakie kila la heri.
Asante sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa amefika eneo kwa ajili ya kuendelea na utaratibu, anafungua.
Na wewe shika.
Na ndugu zangu, wakati huo mmeendelea kusimama, mtashangilia atakapokuwa anakata utepe, anapoweka jiwe la msingi. Makofi mengi sana Tanzania oye! Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi uliyoifanya hapa ni kuweka jiwe la msingi na jiwe linasomeka jiwe la msingi la ujenzi wa kiwanda cha nguzo za umeme cha Mua Trading Tanzania Limited limewekwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 1 Machi mwaka 2020. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi nzuri uliyoifanya. Baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukukaribishe sasa kwa ajili ya taratibu.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.